Barabara ililika na hivyo kutenganisha kati ya daraja na barabara. Tayari kazi inaendelea na tumekesha ili kuhakikisha kwamba magari yanaanza kupita, na ninayo furaha kuambia kwamba tayari leo magari yamekwisha ruhusiwa kuanza kupita japo kwa njia moja, ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti zile kingo na mwisho wa siku daraja lisiweze kusombwa na maji. Lakini zaidi pia kuna barabara Mbweni, daraja la Mbweni JKT ambayo na lenyewe tunaendelea na kazi pamoja na madaraja mengineyo au barabara zingine. Kwa mfano tuna barabara ya Mbopo Madale, ile daraja la Mbopo tayari kazi inaendelea ili kuhakikisha kwamba daraja hili linaanza kupitika kwa haraka kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia tunayo daraja la Goba Majengo ambalo daraja hili lipo Goba, wilaya ya Ubungo, na hapa napo tayari tumekushaweka wakandarasi ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa haraka usiku na mchana ili barabara hizi ziweze kupitika kwa haraka. Lakini zaidi pia tuna daraja la Makurunza ambalo lipo kule Salasala. Hapa napo ni kwamba hakuna njia mbadala na tayari mkandarasi yupo eneo la kazi na anaendelea na marekebisho kwa haraka sana ili kuhakikisha kwamba barabara zote hizi zinapitika kwa wakati na kwa haraka sana. Lakini zaidi pia, ndugu waandishi wa habari, tunazo pia baadhi ya vivuko kule Kivule zinazounganisha na Ukonga na daraja la Msumi ambalo tayari na lenyewe tunaendelea kulifanyia kazi, lakini hapa itabidi tusubiri mvua kidogo ziweze kupungua, alafu tulijenge upya ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia tuna daraja la Msumi ambalo linaunganisha kata Wazo na Madale ambalo hili lipo kule Ubungo. Daraja hili limeondolewa na lenyewe kifusi chake katika barabara na hivyo kutenganisha kati ya daraja na barabara, na tayari juhudi za kurudisha mawasiliano zinafanyika kwa haraka sana katika miundombinu hii ya msingi. Ndugu waandishi wa habari, nimeona pia taarifa katika vyombo vya habari, nimeona pia taarifa katika mitandao ya kijamii ikieleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam umemezwa karibu wote. Nirudie tu kusema kwamba mkoa wa Dar es Salaam haujamezwa wote, mkoa wa Dar es Salaam upo salama, na kama ingelikuwa ni majanga makubwa, mwenye mamlaka ya kutangaza majanga katika nchi ni Mheshimiwa Rais na ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu. Jambo hili halina maana kwamba hakuna madhara yaliyotokea kutokana na mvua. Inamaanisha madhara yaliyotokea ni ya kawaida kabisa ambayo yako kwenye level ya mkoa katika kushughulikia, wala bado halijawa janga kubwa la kumfanya Mheshimiwa Rais kuweza kutangazia dunia kwamba mkoa wa Dar es Salaam umepatwa na maafa. Na pia niendelee kurudia, ndugu waandishi wa habari, ya kwamba kwa wale wote ambao wamejenga mabondeni na ambao baadhi ya watu wakilalamika kwamba nyumba zao zimesombwa na maji, niendelee tu kusisitiza kwamba wote tuwe serious na wote tuwe makini kwamba maji yanaua na maji yanaweza kuleta madhara makubwa. Kwa wale wote ambao wamejenga mabondeni, tuchukue pia nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kuwataka tena kwamba ni muda mwafaka wa kujiandaa kisaikolojia na pengine kuanza kuondoka mara moja katika maeneo hayo, kwa sababu madhara ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha yanaweza pengine kuja kuwa ni makubwa kuliko haya tunayoona sasa. Sambamba na hilo, kumekuwa pia kuna shughuli za wanadamu kando kando ya mito. Baadhi ya barabara zilizovunjika ama kusombwa vifusi vyake kumetokana na shughuli za wanadamu kwenye kando za mito zilizopelekea mito kuhama njia zake na mwisho wa siku kuweza kuharibu na kutenganisha kati ya barabara na madaraja. Na kwa mantiki hiyo, niendelee pia kuwaasa wana Dar es Salaam kwamba shughuli ambazo wanazifanya kando kando ya mito si salama, na kwa mantiki hiyo haishauriwi hata kidogo, na kama inawezekana kuanzia sasa tuache kufanya shughuli hizo mara moja ili kuweza kunusuru majanga makubwa ambayo yanaweza kaja kutokea kutokana na uzembe wetu. Baadhi ya barabara zikiwemo barabara za Jangwani bado tunaendelea kuziangalia kwa umakini ili kuhakikisha kwamba barabara hizo zinapitika pia kwa haraka iwezekanavyo na kutoruhusu foleni kubwa katika barabara hizo kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kiuchumi.